Okay, umezungumzia issue ya familia Pimbi, na tuliona uliposti katika mitandao ya kijamii harusi kubwa sana ambayo uliweza kufunga ndoa, lakini mpaka sasa hatukupata feedback labda nini kinaendelea katika ndoa yako, kwa sababu wewe ni star na ni mtu maarufu na uko kwenye vinywa vya watu mbalimbali nchini Tanzania. Labda hakuna zile tafaruku za hapa na pale, tuanzie hapo.
Mimi niko tofauti na wenzangu. Wenzangu wamechagua familia zao ziwe sehemu ya mitandao ya kijamii ama ziwe sehemu ya kazi zao, kuchukua familia kuiweka kwenye kazi zao. Mimi sijachagua hivyo. Kila mtu kuna namna ambavyo ana uelewa wake na kila mtu ana namna ambavyo anaelewa ama anatamani kuitengeneza familia yake. Mimi sitamani kuitengeneza familia yangu kuwa ya kimitandao. Natamani kuitengeneza familia itofautiane na kazi zangu kabisa. Kwa hiyo wasitegemee na wala wasitarajie kuiona familia yangu ikiwepo katika media, hivi vyombo vya habari, wasitarajie kitu kama hicho. Familia itabaki nyumbani, itaendelea na shughuli zao, na mimi ndio nafanya kazi ya kuigiza, mimi ndio nashughulika na media, basi mimi ndio nitashughulika na media. Hivi vitu vingine kileta familia kwenye media, kuna vitu vinaenda ambavyo baadaye inakuwa kama ni udhalilishaji.
Okay. Umesema kuna watu wanaweka vitu vyao vya familia katika media, labda ni kina nani hao Mr. Pimbi?
Wengi si unaona aibu iliyomkuta ndugu yetu mwigizaji mwenzetu Madebe Lidai. Hii yote ni kwa sababu aliichukua familia yake akaiweka katika media, akaiweka katika mitandao. Kila mtu anajua Chanuo ni nani, ni mke wa Madebe Lidai. Lakini wewe nikikuuliza mke wa Mr. Pimbi utapata kigugumizi. Namna utakavyompata mke wa Mr. Pimbi ni shughuli nzito sana. Kwanza mke wangu hafagilii kabisa media, hataki ikitokea bahati mbaya amekutana na media hataki kabisa. Mimi nakumbuka wakati tunafunga ndoa media zilikuwepo, hakutaka kuongea chochote na hakutaka kusema chochote. Na hapendi media kwa kifupi. Na mimi nimemtengeneza katika maisha hayo. Kwa hiyo hata kama ikitokea tumegombana, tumetofautiana, hatuko sawa mimi na yeye, huwezi kuona habari zangu zinakuja katika media, huwezi kuona. Ama yeye anakuja fronti, anakuja kuongea habari zangu katika media, hapana. Kwa hiyo nimeepusha vitu vingi sana. Namshukuru Mungu pia, manake si kila mke utakayempata ataelewa nini kile ambacho wewe mwanaume unakitaka. Lakini namshukuru Mungu nimempata mwanamke ambaye anaelewa kile ambacho mimi mume wake nakitaka, lakini anaelewa hiki nikikifanya kitakuwa ni aibu kwa mume wangu, hii ni kazi ya mume wangu, yeye ni mwache aingiliane na masuala ya media na vitu vingine, lakini mimi huku nibaki nilee familia na nibaki kuwa mfanyabiashara. Kwa hiyo mke wangu yeye amechagua kuwa mfanyabiashara na amechagua kuwa mama wa familia, Mrs. Pimbi. Kwa hiyo jambo jema sana, mimi namshukuru Mungu.
Yes, umemtaja mwigizaji mwenzio Madebe, lakini pia ukamgusia na mwanadada Chanuo, na tuliona katika mainstream mbalimbali wakiwa wanarusha exclusive interview zao, na jana pia hata tumeona pia Madebe pia naye ameeleza kwamba yeye dhumuni lake hasa lilikuwa ni kumdhibiti mke wake asitoke nje ya njia. Labda hii kwako wewe unaionaje?
Sio kweli, sio kweli. Kwa maelezo ya kina nilomsikiliza vizuri mimi Madebe Lidai, kwanza kuna kitu Madebe anakiongopa. Mimi nimekisikia, alafu waandishi wa habari wameshindwa kumbana vizuri. Anasema watoto wake hawana vyeti vya kuzaliwa almost miaka 5, alafu lawama ile inatupwa kwa mama. How come mtoto anakosa cheti cha kuzaliwa, mzigo anatupiwa mama, eti kwa sababu tu alipewa pesa mama ya kwenda kufuatilia vyeti vya kuzaliwa vya watoto, mama hakwenda kufuatilia. We baba ulikuwa wapi kama mama alishindwa kufuatilia? Kwa sababu vipo vitu tu pia hata wewe baba unashindwa kuvifuatilia, mama anafuatilia na ni jukumu lako. Kwa hiyo swala la kufuatilia vyeti vya watoto ni jukumu la baba na mama. Mama anapokuwa mvivu, wewe baba una wajibu wa kuvaa majukumu na kufuatilia na kuhakikisha watoto wako wana vyeti vya kuzaliwa. Kwa hiyo ukisikiliza maelezo vizuri, mimi jana nimemsikiliza vizuri ndugu yangu Madebe Lidai. Amejikanyaga sana. Kwa watu kama sisi ambao tuna high thinking capacity, tunaangalia tunajua kabisa Madebe hapa amejikanyaga, hapa amejikanyaga, hapa amejikanyaga. Unasema mke wako ni mlevi, analewa sana, sijui pombe sana, lakini je, Wewe wakati unamuoa ulikuwa hujui kama ni mlevi? Na mwanamke mwenyewe unamsikia anakuambia kabisa kwamba hata Madebe mwenyewe alikuwa ananunulia bia. Kwa hiyo kuna mapenzi. Unajua sisi wanaume huwa tunabugi sehemu moja. Penzi linapokuwa jipya, huwa kuna tabia ambayo we mwanaume ukiwa na mwanamke wako hutoipenda kuiona, umeelewa, ama kuvifanya vile vitu, lakini kwa sababu ya penzi jipya, upofu ule wa penzi jipya, unamwachia. Ah, pombe mke wangu, nunua nunua, kunywa kunywa, atanogewa yule. Sasa imeshafika hatua mmekuwa na familia, unaona sasa pombe ni nuksi, unaanza kumkataza. Mwanamke hawezi kukuelewa kwa sababu tangu mnaingia katika mahusiano ya kawaida ulimzoesha katika hali hiyo. Sasa unakujaje kukatisha? Mwanamke anatakiwa unavyojenga naye mahusiano naye ajue kitu gani we mwanaume unapenda, kitu gani upendi, na wewe unahitaji kufanya research ya kujua huyu mwanamke ninaye kwenda kumuoa mpaka nafunga naye ndoa ni mwanamke wa kiasi gani. Madebe kakiri kabisa kwamba wanawake wa baa, kwamba it means amemtoa mwanamke wake baa, sijui kwa kauli zake. Sasa kama umemtoa mwanamke baa, unalalamika nini kwamba ni mlevi? Yaani mwanamke umemtoa baa afu unalalamika kwamba ni mlevi sana. Umemtoa baa na umekiri wewe mwenyewe ulimtoa baa. How come? So kuna vitu vinahitaji common sense tu. Unapotaka kuoa, hakikisha unaoa mwanamke ambaye sio kwa fashion au kwa sababu ya mapenzi au kwa sababu ya muonekano. Tafuta mwanamke kwa ajili ya maisha yani, ya maisha ya familia. Kwamba mimi nataka mwanamke ambaye sio mlevi, mwanamke ambaye hataki kuzurura, mwanamke ambaye ni msikivu. Wapo. Tatizo letu sisi wanaume tunachagua. Wapo ila tunachagua huyu mweusi bana ni msikivu, sio mlevi, lakini ni mweusi. Ah, huyu bana hana kalio bana, mimi nataka mwenye kalio. Sasa mwenye kalio mlevi, mwenye kalio ndio hivyo kiguna njia. Lakini wapo wanaume ambao ni walevi, anaoa mwanamke mlevi na ndani huko kuna kalika vizuri. Mwanamke baa, mwanaume baa, wanarudi wameshikana mikono. Hawapo. Hao wamepatiana. Yaani hao wameoana wakiwa wamepatiana. Mimi ni mlevi, wacha nioe mlevi mwenzangu. Wewe sio mlevi, unaenda kuoa mwanamke mlevi. Mwanamke mlevi, wewe sio mlevi, wewe unaenda kuoa mwanamke. Ni shida hiyo ndugu yangu. That's the problem. Kwa hiyo nikiliangalia tatizo la Madebe lidai, amelitengeneza tatizo yeye mwenyewe. Sisi wanaume ndio huwa tunakuwa sosi ya kubomoa nyumba zetu. The way ulivyomkaribisha mwanamke wako katika mazingira wakati mnaanza mahusiano, mwanamke anachukulia kwamba mtaenda hivyo hivyo mpaka mwisho. Sasa ukifika katikati, penzi limeanza kuchoka, ameanza kuwa mama sasa wa nyumbani, ananyonyesha, anafanya, unaona sasa huyu hastahili tena kunywa bia. Anayestahili kunywa bia ni yule wa kule. That's the problem. Kwa hiyo mistake iko hapo.
Okay, Mr. Pimbi umeeleza kwa kina Mr.
Kama tusogee hivi ndugu yangu.
Pimbi kuhusiana na hali hii na hii situation ambayo imemkumba Bwana Madebe. Watu wengi komenti zao ni kwamba Madebe ni mtu wa misemo, ni mtu ambaye anatoa hamasa katika jamii. Pengine labda watu wangetarajia labda kuona kwenye familia yake ndio mambo yamenyooka zaidi, lakini kwake panaonekana pana mapungufu makubwa. Huenda hata ile misemo ambayo anaisema watu wakashindwa hata kuitilia maanani. Hii kwako unaichukuliaje?
Watu wanashindwa kuelewa. Wanajaji karakta ya mtu. Unajua yule ni Madebe wa kwenye, yani Madebe wa kwenye kazi zake ni tofauti na Madebe katika maisha yake. Si unanielewa? Unavyonikuta Mr. Pimbi kwenye kazi zangu ni tofauti na Mr. Pimbi wa kwenye maisha yangu ya kawaida. Pale navaa uhusika kwa ajili ya kuwakilisha jambo fulani, kwa lazima nivae uhusika. Kwa hiyo Madebe anaonekana na busara na hekima na misemo mingi, lakini haileti tafsiri kwamba katika maisha yake lazima awe na busara na hekima ama ile misemo yake itafanya kazi. Haileti maana hiyo. Anaweza kana misemo, lakini akitoka pale akiingia mtaani anaonekana na busara, lakini akaonekana hakuna kitu kichwani. Au mambo yapo. Umeelewa? Na tumeona watu wengi sana wanasifika kwa sifa fulani, ukitoka hapo nje ya pazia ni wenda wazimu tu. Umeelewa? Kwa hivyo vitu vipo. Kwangu mimi, rai yangu mimi, nadhani Madebe amevuna kile alichokipanda.
Labda unavyoelezea bwana Mr. Pimbi uweledi wako, pengine labda mtu anaweza kafikiri labda pengine kuna ukaribu wote kati ya Nchakali pamoja na Madebe, au ukaribu kama huu hamjui labda hata kuwasiliana, labda kushauriana chochote?
Mimi nipo karibu na Madebe, tushai kufanya. Huwezi kuingilia mapenzi ya mtu, unabaki unasubiri yeye akija sasa ndo ukae uzungumze naye. Lakini kwa kesi ya Madebe na mke wake, kwa namna nilivyoisikia, ile haiwezi kuisha. Yaani haiwezi kuisha, itakuwa ni zima moto tu. Mnakaa chini mnasovu, baadaye moto unalipuka tena. Mnakaa chini mnasovu, baadaye moto unalipuka tena. Kwa namna nilivyomsikiliza mke wake na namna nilivyomsikiliza Madebe, kwanza hayupo anayekubali kushuka chini. Hilo namba moja. Mkishakuwa katika maisha ya ndoa, mkishafikia hatua hayupo anayemsikiliza mwenzie ama hayupo anayekubali kushuka chini, hiyo ndoa ina uwalakini, yani maisha yake ni mafupi. Na kama sio maisha yake ni mafupi, basi itaishi maisha yote kwa mgogoro. Yaani mgogoro utakuwa ni sehemu ya maisha yao. Kwa hiyo kwa Madebe pamoja na mke wake Chanuo, nimewasikiliza vizuri wote wawili katika media mbalimbali, hayupo anayekubali kwamba hili ni kosa, hili ni kosa, hili ni kosa, hili ni kosa. Lakini mimi nikitazama Madebe ana makosa yake na mwanamke ana makosa yake. We all know wanaume unapopata jiko jipya unakuwaje. Hey, we all know kabisa kwamba huku ukipeleka 10,000 huku utapeleka 2,000. Hilo liko wazi, halijifichi. Umeelewa? Kwani wazazi wangapi wa kiume wamekaa na watoto wao wamezikimbia familia zao? Wapo. Sisemi kwa Madebe kwamba amekimbilia familia zake, natoa mfano. Kwa hiyo anachokilalamika Chanuo huenda kikawa sahihi cha Madebe kutelekeza, kwa sababu yule mtoto hajaenda shule. Sasa kuto kwenda shule ni kosa la Chanuo au ni kosa la Madebe? Wewe baba ni mtu wa kwanza kuhakikisha watoto wako wanasoma shule. Mama yukoje, anasikia hasikii, lakini first of all wewe baba hakikisha watoto wako wanakwenda shule. Ugomvi wa mke wako, wewe na mke wako, usiathiri elimu ya watoto wako. Sasa haya, wewe umeshagundua Chanuo analewa, Chanuo ni mlevi, umeshagundua yote hayo, kwa nini unamwachia jukumu la kwenda kutafutia vyeti vya watoto? Na umeshagundua huyu ni mlevi, ushagundua huyu ni mlevi, kwa nini unamwachia jukumu la kupeleka watoto wako shule? Umeelewa? Kwa hiyo ukitazama kwa umakini unaona kabisa yeye mwenyewe Madebe katika mazungumzo yake anajifunga, maelezo yake mwenyewe binafsi anajifunga. That's what I can say.